The nation following the passing of Raila Amolo Odinga, Kenya's veteran opposition leader and democracy icon, who died while receiving treatment in India at the age of 80. Across the country, citizens are paying heartfelt tribute to a man they fondly called Baba, remembering him as a champion of justice, democracy, and unity.
ODM. Sisi kama wanachama wa ODM siku ya leo tumeshikwa na huzuni sana. Leo tumesikia habari ya kuwa mwenyekiti wa chama wa ODM Bwana Raila Amolo Odinga ametuacha. Kama wanafuasi wake hatuna furaha, wa Bondo hatuna furaha, hatuna furaha, hatuna furaha kabisa. Tunalia sana kama wanachama, tumewachwa kama watoto yatima, hatuna baba ule tutamtegemea, lakini kwa upendeleo wa Mungu tunajua kuwa siku ya leo atatubariki na atatuonesha mwelekeo.
Kama Gen Z bado hatuna ukweli na tuna huzuni kama hiyo kitendo kimetendeka, na tunataka serikali itujulishe nini imetendeka Kenya. Kenya, nini inafanyika Kenya? Kama baba hawezi tibiwa, kazi serikali mtatueleza nini imefanyika Kenya.
Venye tunaongea saa hizi tuko na huzuni kabisa, kama watu wa jamii wa Luoland, tuko na huzuni sababu baba ametuacha, hatuna amani venye hatujui hata hatujui penye tunaelekea saa hizi, sababu tumetoka huko nyumbani tumeconfirm sasa baba ametuacha sasa.
Kenyans have come together to reflect on the life and legacy of Raila Odinga. Many describe him as a patriot whose courage and commitment to democracy reshaped Kenya's political landscape.
ODM power! Mimi kama mfuasi wa Bondo nina huzuni kubwa sana kulingana na chenye kimetendeka kwa bwana wetu Raila Amolo Odinga, lakini tunamkumbuka kwa yale mengi yenye ametenda kwa hii nchi yetu ya Kenya. Kama katiba mpya yenye tunajivunia kwa wakati huu, ni Raila ndiye ametufanya tuwe na hiyo katiba. Tunapiga pole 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 sana.
The mood remains deeply emotional as Kenyans share memories of a leader who inspired hope, stood for fairness, and believed in the power of unity.
It is so sad that baba yetu Raila Odinga ameaga dunia. Alikuwa mgonjwa na wasemi kwamba Raila amekufa. Wakenya wote wamestuka kwa kifo cha Raila Amolo Odinga. Ukweli yenye uko ya kwamba serikali inajua kifo cha Raila Amolo.
Nasema ya kwamba kifo cha Raila Amolo Odinga imetumaliza sisi kama Wajaluo. Nasema kwanza tuko na huzuni na serikali tusaidie, tuangalie vile tutakaa kama Wajaluo.
Nashangaa sana kwa hii kifo ya Raila. Kwa maoni yangu, chenye naweza sema, Raila alikuwa mtu mzuri.
Messages of condolences continue to pour in from across the country and beyond, as Kenyans describe his passing as an end of an era in the nation's democratic journey. Former Chief Justice David Maraga sent condolences as I quote, "I'm deeply saddened by the loss of former Prime Minister Raila Odinga, a patriot, statesman, and a champion of democracy. His legacy will forever shape Kenya and Africa. My sincere condolences to Mama Ida Odinga, the Odinga and all Kenyans." And on behalf of Ethiopia Prime Minister Abiy Ali, send condolences as I quote, "On behalf of the government of Ethiopia, I extend my sincere condolences on the passing of former Kenyan Prime Minister Raila Odinga." As the nation mourns, Raila Odinga is being remembered not only as a political leader, but as a symbol of resilience, hope, and national unity. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Florence Simiyu.